Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballaga rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil lisan wajma'na lil iman. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa kashfa kurabina wa hasana kafaratan li sayyi'atina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir Allahumma bi basairina wa absarana wasta'mil bi Allahumma shfi bi mardana wa afi bi mubtalana warham bi mautana wa ahyana wa tammim ni'mataka alaina jal hujjatan lana hujjatan alaina shahidan lana shahidan alaina wanzur bi rahmatika alaina wa aqbil ya karim ilaina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumesema tutaeleza ahkamu siyam, hukumu za kufunga, tofauti baina ya swala na saumu. Swala ukisahau huwa ni lazima uirudie ile swala. Saumu ukasahau na ukala ukakumbuka kwamba wewe umefunga, utaendelea na saumu na saumu yako itakuwa ni sahihi. Mathalan, umekunywa maji ukapiga tama, mimi nimefunga, ukawata, saumu yako ni sahihi. Lakini kwa umesahau, ewe nimefunga, kisha ukaendelea, saumu yako itakuwa ni batili. Lakini swala ukawata rukuu au ukawata sita, basi swala ile haiswihi mpaka uswali tena. Wanawake wakiwa katika ada zao, wanawake wana ada za hedhi, za nifasi. Baba wanawake asema kunna numaru biqada'i sawm wala numaru biqada'i salat. Wanawake wasema sisi kuwa tukiamrishwa kulipa saumu, lakini hatuamrishwi kulipa swala. Mwanamke akiingia katika ada zake za mwezi, basi itabidi ni lazima ale kisha alipe, lakini swala halipi. Pengine utaona swala ndio kubwa zaidi kushinda saumu. Mbona saumu alipa, swala halipi? Kwa nini? Kwa sababu saumu yenyewe ni mwezi mmoja tu, swala maisha mwaka mzima swala. Kisha pia swala ni mzito kulipa kushinda saumu. Hasa mwanamke apate ada zake siku 15, hebu nakwambia aanze kuzilipa zile swala, alipe swala hili, alipe swala hili. Akimaliza kulipa ada yake mjilia tena, haya asiswali tena, arudi tena, aswa alipe tena. Maana mwanamke ingekuwa ni uzito kulipa swala, lakini saumu si uzito. Na ndio utaona mashallah wanawake kwa saumu wako mbele zaidi kushinda wanaume. Wanawake kwa swala wako nyuma. Wanawake wana swala wa kidogo, pana nyudhuru tele. Mwanamke akipaka hina haswali, mwanamke akiwa na harusi haswali, mwanamke akisafiri haswali, mwanamke akiwa na matanga haswali. Yaani hizo ndio nyudhuru zao. Swala wanazipenge tele. Mwanamke akipika haswali, lakini saumu watafunga za wajibu, watafunga za suna, watalipa juu la kulipa. Mapesi kulipa saumu, lakini wazito wa kulipa swala. Wanaume sisi swala kidogo tujama, lakini saumu vile tunavyopenda kula wani wachache sana wafungao. Maka tuacha kufunga, ukimwambia bwana kuna sita atakufunga, ba sifungi sita wala saba, ni haba ya Ramadhani kufunga. Ni haba ya Ramadhani, maka tuko katika kazi kubwa ya kufunga. Sasa saumu, angalia swala, ukiwa mgonjwa lazima uswali kipopote. Swali kwa kusimama, swali kwa kuketi, swali kwa kulala, swali kwa kushiria. Almuhimu uswali tu, maadamu una akili lazima uswali. Lakini saumu ukiwa mgonjwa waambiwa ufanye nini? Ule. Faman kana minkum maridan au ala safari faidatu min ayamin ukhra, mwenye kuwa ni mgonjwa au kwa katika safari alipe siku nyingine. Swala na saumu. Safari, swala watolewa discount, wapunguza. Adhuhuri ni mbili, alasiri ni mbili, isha ni mbili. Yaani kuna qasr, kuna takdim, Taakhir, kuna jami. Haya ni masala ya swala. Mtu akisafiri katika swala aweza kutanguliza, aweza kuchelewesha, atapunguza swala, aweza kukusanya zile swala akaswali mara moja. Kuna kasri, kuna takdim, kuna taakhir, kuna jami. Jami waweza kuswali dhuhuri ukaswali na alasiri, hiyo inaitwa jami takdim. Waweza taakhiri usiswali dhuhuri kisha ukaswali alasiri ukaswali pamoja, kisha ukafanya kasri ukaswali mbili mbili, lakini sharti yake ni mpaka meli ziwe ni 48. Meli 48 ndio waweza kufanya nini? Kasri. Yaani sio uende Kilifi ufanye kasri, haifai. Uende Mambrui ufanye kasri, haifai. Lakini ukienda Mombasa kuanzia Kikambala kuendelea mbele, hapo utafanya nini? Utafanya kasri, utapunguza za swala tena kwa siku 3. Na ikiwa umekwenda kwa sababu fulani, waweza kupunguza mpaka siku 18. Mathalan kwenda Nairobi una haja ya pasipoti au una haja kitu fulani, basi siku 18 wewe waweza kufanya nini? Ukapunguza swala. Ama kusafiri na kula, Mwenyezi Mungu asema faman kana minkum maridhan au ala safari fa iddatu min ayamin ukhra. Lazima mwanzo tumeleze maridhi ni nani na musafiri ni nani. Maridhi ni mgonjwa ambaye ule ugonjwa wake umekuwa ni mzito kwake. Usiseme maridhi wa mwanakitu au kala au mguu wa kuuma au kala, mwingine mguu tu ameteguka ndio sababu ya kula hiyo, mkono umeumia ndio sababu ya kula. Kula ugonjwa ule umeambiwa usipokula dawa wakati ule ugonjwa utazidi. Usipokula dawa asubuhi ugonjwa wako utazidi. Na ule mgonjwa kisawasawa hawezi kula. Ndio tuambie mimi ni mgonjwa, mara wengine wanakuambia wana asa ndio hula, ana kitu hula. Tena yeye kwambia ni mgonjwa, lakini mashallah anapokula kumshinda mzima. Hali mgonjwa gani? Upakia kweli kweli. Mgonjwa bwana, mimi nina asa, haifai. Tena kuna sheria zake za kula. Kula usile kikawaida. Mimi ni mgonjwa, basi madamu ni mgonjwa ufanye kawaida tu. Asubuhi pika chai na mahamri na bajia na viazi. Asi mgonjwa bwana. Mgonjwa gani una zote hizo wewe? Mgonjwa una uji tu na soda basi. Hasikii kula, wewe kula kisha mgonjwa, piga sima lako kisha mgonjwa. Hamzima ni vipi? Adhuhuri apike wali na mtuzi na nyama na samaki, mgonjwa bwana, haifai bwana. Usiku tena afuturu tena, basi labda ni ugonjwa wa kula, pia ni ugonjwa wa kusikia ngapi? Haifai. Kule kula kwenyewe kuna sheria yake, ule kutimiza ule wajibu, tena usile mbele za watu, hata kama ni watoto wako usile mbele yao. Watoto wakuona fulani ula, ukitaka kula ingia chumbani ufunge mlango, ingia jikoni ufunge mlango, usionekane. Ndio wanavyofanya mamama zetu. Mamama zetu utaona wako katika ada zao, huna bila kujua kwa wana wewe kana kama wewe mwana amefunga utatapika tani, kumbe ule kisiri ndio inatakana kula ile ya suduru mkhao, yani kiasi ushibe tu kidogo, lakini usile kila wakati. Hasa mgonjwa aruhusiwa kula ikiwa ugonjwa wake asipokula utazidi. Kama kuna wengine wana maradhi ya sukari, ile sukari imekuwa kubwa zaidi. Kuna sukari ndogo, kuna sukari kubwa. Wenyewe kwamba kuna sukari ya kupanda, kuna sukari ya kushuka. Kuna presha ya kupanda, kuna presha ya kushuka. Hata kuna ile sukari ya kushuka, kuna wengine wale mpaka wapigwe sindano, maki hawezi ndaa kabisa. Akiketi na ndaa atasikia vibaya, basi huo ndio maradhi. Yule ambaye yuko hospitali amelazwa, huyo sasa ndio maradhi huyo. Maradhi ni yule uko kitandani hawezi kuinuka. Maradhi utembea na nguvu zako, maradhi gani? Ongeza kutembea. Maradhi uko kwenye kitanda hawezi kuinuka. Kuinuka kunywa maji ni shauri, mpaka ainushwe, mpaka ashikwe, mpaka ajiziwidie, mpaka ambate ukuta. Hono maradhi, hono mwenye kula. Lakini maradhi atembeaye, au si maradhi, au ni sahihi. Musafiri ni yule ambaye ataondoka katika mji kabla ya alfajiri. Ukiondoka Malindi kabla ya alfajiri, hapo ndo utaruhusiwa kula. Lakini ukiondoka Malindi baada ya alfajiri, wakati wa alfajiri, mtana kutoa humu, si msafiri wewe, huruhusiwi kula. Ikishakuingia alfajiri huruhusiwi.
Ukitaka uruhusiwe kula, yataka wewe uondoke Malindi saa 9 za usiku na saa 8. Wakati wa daku ndio upande gari uondoke, hapo utaruhusiwa kula. Lakini uondoka saa 1 asubuhi, ama wenda mahali hata hesabiki, wenda Lamu kisha wala wenda Lamu masaa 4 tu. Ukiondoka Lamu 12 saa 4 uko hapa wala saa 6 wala, ambapo kwamba wewe husafiri weza kuketi na ndaa bila kula. Wewe za Malindi ukiondoka Lamu si chochote alfajiri, ukaja kana chai Malindi, sigara ushuka, bado kana trailer kana chai, hukufunga, umeketi na ndaa hadi saumu ndio ataka kula, haifai. Kwa hiyo ndo maridhi na musafir. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, ambiwa atalipa siku nyingine. Ukiwa safari, ukiwa mgonjwa utalipa. Hayo umesafiri, umekuwa mgonjwa, umekula Ramadhani lakini hukulipa. Hukulipa, ima umekufa ama hukulipa imeingia Ramadhani nyingine. Hukulipa, umekufa, ulikuwa mgonjwa kisha ukae kulipa, ama imeingia Ramadhani nyingine, wewe una udhuru wa safari na ugonjwa, imeingia Ramadhani nyingine, utafanya nini? Basi wanazuoni wakwambia, mwanzo utangoja Ramadhani ishe, utafunga Ramadhani, utalipa na utatoa fidia, utatoa kibaba. Kibaba utatoa nusu kilo ya mtele na gramu 10, nusu kilo na gramu 10. Wewe wadaiwa saumu miaka 10 iliyopita ulikuwa mgonjwa, au miaka 20 iliyopita ulikuwa safari, lakini hujalipa. Umekumbuka mwaka huu, bwana, mimi katika mwaka 2080 nilikula, nilikuwa mgonjwa, nilikula, nilikuwa safari, nimekumbuka mwaka 2013, nifanye nini na mimi nadaiwa? Basi waambiwa sharia, utapiga hesabu ni siku ngapi wadaiwa. Wadaiwa siku 10, ni miaka mingapi? Ni miaka 10. Utapiga 10 mara 10 ni ngapi? 100. Kwa hivyo utatoa zibaba 100, utatoa nusu kilo 100, utatoa kilo 50 na kisha utalipiza. Yaani Ramadhani ikiingia Ramadhani nyingine, kama hujalipa ujue kuna kibaba, kisha nakulipa na madhambi yako, kwa sababu umechelewesha Ramadhani. Ama kulipa, ulipe pale utakapowewe. Ukitaka kulipa fungo kwanza, kulipa fungo pili, fungo tatu, fungo nne, fungo tano, fungo sita, fungo saba, fungo nane, fungo tisa, Rajabu mpaka Shabani unaweza kulipa. Ndio Sayyidatuna Aisha sema sisi wake za Mtume tulikuwa tukipenda kulipa Shabani. Kwa nini tulipa Shabani? Kwa sababu Mtume alikuwa akipenda kufunga Shabani. Basi Mtume akifunga sunna, sisi tukilipa ili tufunge pamoja, kwa sababu tunaogopea kufunga siku nyingine, pengine Mtume ana haja na sisi na sisi tunasaumu.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli. Vile mahaba anapenda Mtume. Mwanamke haruhusiwi kufunga saumu ya sunna ila kwa idhni ya mume wake. Mwanamke haruhusiwi kwa idhni ya Mtume, haifai mwanamke kufunga saumu ya sunna ila kwa ruhusa ya mume wake. Mume akimkataza mwanamke hafai kufunga, na akifunga atapata madhambi. Lakini kama ni kulipa, hakuna cha mume, hakuna cha mke, lazima alipe. Basi wewe ukiwa umesafiri, ikiwa ni mgonjwa, basi wewe utalipa siku hiyo, faida min ayamin ukhra. Ukichelewa itabidi utoe fidia. Lakini ukasema musafir, kuna wengine hawaitwi musafir, kondakta, dereva, tanboy, hawa si musafir hawa, kwa sababu ni kazi yao ya kusafiri kila siku. Bali hawa hata kasri hawaruhusiwi kufanya. Hawa kasri yao mpaka wawe katikati ya safari, lakini mjini hawafai. Akiko Malindi afai kufanya kasri, akiko Nairobi afai kufanya kasri. Akitaka kasri aweko Diani ndio afanye kasri. Kisha kuna wanawake wawili, kuna alhamil na almurdhi, mwenye mimba na mwenye kunyonyesha. Mwanamke ana mimba, mwanamke wanyonyesha. Je, hukumu zao za saumu ni vipi? Wanawake wawili hawa, mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, wakiweza kufunga watafunga. Ikiwa waweza kufunga wafunge, hawawezi kutaangaliwa.
Je, wewe mwenye kunyonyesha au mwenye mimba huwezi kwa sababu gani? Mwenye kunyonyesha, mimi siwezi, nikifunga mtoto hatopata maziwa, maziwa yatakauka katika matiti yangu. Nikifunga mtoto wangu atakosa maziwa. Kwa sababu wewe umeogopea yule mtoto. Mwenye mimba, mimi bwana siwezi kuketi na ndaa. Nikiketi na ndaa bwana nasikia vibaya, kwa sababu yule mtoto kile chakula unachokula wewe na yeye pia hula, zile peku hula. Sasa hapo amemwogopea mtoto, hakujiogopea yeye. Ameogopa mwenye mimba asipokula mtoto atakosa maziwa. Ule mwenye kunyonyesha asipokula mtoto atakosa maziwa. Ule mwenye mimba ameogopea asipokula atasikia vibaya, basi hapo atakula, lakini kisha atalipa, atatoa na kibaba, kibaba nusu kilo na gramu 10, wote wawili. Lakini la mwenye kunyonyesha, mimi siwezi kufunga, nasikia vibaya mwenyewe, mimi mwenyewe si sababu ya maziwa, maziwa yako, basi huyo atalipa bila kibaba. Mwenye mimba, mimi sipofunga nashikwa na homa, nasikia vibaya, basi huyo yeye atakula bila ya kibaba. Yaani ukimwogopea mtoto utakula na utatoa kibaba, ukijiogopea wewe mwenyewe utakula bila kibaba. Wewe umekwenda kutwani kutembea, muda umemwona mtoto wazama baharini, na toba ukiingia katika bahari lazima maji yataingia. Maana kuna watu ambao kwamba kazi yao kuzamia kamba. Wale wanaozamia kamba Ramadhani hawaruhusiwi mtana kuzamia kamba. Akizamia kamba saumu yake ni batil, kwa sababu maji yaingia katika tundu zake. Saumu si lazima utie mdomoni tu, ikiingia kwenye masikio, ikiingia kwenye pua, ikiingia kwenye mdomo, bali pia ikiingia kwenye nafsi yako, kwenye tupu yako kuingia maji bila saumu ni batil. Hasa wale wenye kuzamia kamba Ramadhani mtana hawaruhusiwi. Sasa tutafanya vipi? Kazi yetu ni hiyo, zamia usiku. Tena usiku ndio utapata kamba wengi basi kushinda mchana. Usiku zamia na tochi yako. Ikiwa huwezi basi angalia kibarua kingine mpaka Ramadhani ikimalizika utaingia kwenye kamba tena. Sasa tia majarife tu badala ya kamba, vua samaki, si lazima uvue kamba. Leo umekwenda Butwani, ukifika Butwani ukaja ukamwona mtoto wazama baharini, na wewe umefunga Ramadhani, ukimwata ule mtoto atakufa, na ukiingia kumwokoa maji yataingia kwenye masikio, somo yako itakuwa ni batil. Maana mtu katika Ramadhani akioga kwenye bahari somo yake ni batil, kwa sababu maji lazima yaingie, huwezi kuyazuia maji. Labda ukitaka kuoga basi uzuie kichwa chako chote hichi, utie kama ni fuko namna hii, basi kisha uoge, basi maji yataingia. Lakini madamu kichwa kiwazi, masikio yako wazi, lazima maji yaingie. Sasa utakapomuona mtoto wazama baharini, ukasema mimi mtoto nikitomokoa atakufa, na nikimokoa maji yataingia katika masikio, somo yangu itakuwa batil, nifanye nini? Basi waambiwa itabidi uzame, uruke ndani ya maji, umuokoe ule mtoto. Ukishamuokoa siku ile utailipa tena, utakuwa na kafara, itabidi tuwe na kibaba, utoe nusu kilo. Sasa kibaba kwa nini kutoa? Kwa sababu ulikuwa ukimuokoa mtu, ulikuwa fanya nini? Ukimuokoa mtu. Lakini kama ni wewe tu, mathalan umekwenda umeteguka kwenye mto kwa ndani ya maji, ukapiga pale maji yakaingia, basi hapo utatoka utalipa tu, hakuna kibaba. Pale umetoa kibaba kwa sababu ya kuokoa mtoto. Sasa utoe kibaba kwa sababu ya mwenyewe binafsi. Leo umetawala, umesukutua ama umepandisha maji puani, umesukutua ama umepandisha maji puani. Katika kusukutua hapo maji yakaingia ndani, katika kupandisha maji puani maji yakaingia ndani. Umepiga mswaki na kupiga mswaki, ile dawa umeimiza, si maksudi. Sharia kwambia utalipa, lakini utalipa somo. Usiseme si maksudi, baada ya kujisukutua kufuata suna za udhu, umeshika suna, umeingia katika mubtila somo. Kwa lazima ulipe, na kulipa kwenyewe si maana basi ushasukutua maji yashaingia matumboni, sema tafadhali nile sitalipa tu, hakuna kula, ukila utapata madhambi.
Na yule ambaye kwamba ameingia baharini akamwokoa mtoto, ama yeye mwenyewe akateguka akanywa maji ya chumvi, asitoke sasa kama maji ya tamu kunywa sasa, usile tena, kwisha. Ile ni dharura, imefika wakati ule. Kwa hiyo sasa utajizuia mpaka ifike magharibi. Sasa kuna mtu mzima, mzee kwenu, kuna mzee pengine ni nyanya, ni hababa, ni bibi, ni babu, ni jidi, wote wazee tu. Elhasi ni wazee siku hizi, mpaka mababa pia wazee. Zamani kwa mababu ndio wazee, siku hizi mababa wenyewe pia wazee, vijana wenyewe ndio kwa wazee sasa. Sasa mzee nyumbani hawezi kufunga, mzee mwenyewe hawezi kufunga. Wazee lakini nataka ukumbuke, mzee hawezi kufunga, hawezi kula. Ikiwa aweza kula, aweza kufunga. Ikiwa mzee aweza kula, aweza kufunga. Hawezi kula, kula ni mpaka muane naye, mpaka kuja naye. Basi nitaka uji tu, nitaka maziwa tu, nitaka nusu slesi, nitaka wali nusu ya kikombe cha chai, nusu ya kikombe cha chai bwana mbele. Hao ndio mzee hawezi kula. Nitaka chai kidogo tu mimi, yani nitaka nusu hamri, nitaka nusu bajia, nitaka robo kaimati. Hao ndio mzee, hao ndio hawezi kufunga. Hao ndio hawezi kula, hawezi kufunga. Lakini mzee mashallah, zikombe zitatu za chai, mahamri matano. Ukija sawa sawa mitoso, samaki mzima umla yeye, wewe atafunga wewe. Kama namna aweza kula, aweza kufunga. Kama namna aweza kula, aweza kufunga. Kwa nini kuweza kula uweze kufunga wewe? Kwa nini kuweza kula uweze kufunga? Sasa ni kwamba huyu mzee asiweza kula na asiweza kufunga, maana wazee wana shida, ndaa hawawezi na shibe hawawezi. Mzee akiwa na ndaa utamuona atakapokuwa kwanga tena chakula, akileta chakula hana. Baada ya kula atakatembe tena, amekuwa sikia vibaya amaliza kula. Baada ya kula atakatembe kwa kuwa amekula. Na kabla kula alikuwa akisikia ndaa, hataweza. Sasa mzee kama huyo, ikiwa tumehakikisha huyu ni mzee hawezi, maana uzee huenda uzeeni urudi ujanani. Huyu ni mzee hawezi kufunga, kwa sababu huyo tutamtolea kibaba, tutamtolea nusu kilo. Je, tutatoa namna gani? Tutatoa kila siku nusu kilo, ama tutatoa mwanzo wa Ramadhani, ama tutatoa mwisho wa Ramadhani? Hapo kuna mawili. Ima utatoa tarehe moja, tarehe moja utakusanya zibaba 30. Kila kibaba kuna na gramu 10, yaani ni gramu 510. Ukitaka hesabu ya jumla ni kilo 15 na robo na gramu 50. Kilo 15 na robo na gramu 50. Yaani utatoa nusu kilo na gramu 10. Kisha itakuwa utalisha maskini 60. Utalisha maskini wangapi? 60. Utaangalia maskini 60. Nusu kilo, nusu kilo kila mtu. Usitukue kilo 15 kama mtu mmoja, haifai. Wape maskini 60 nusu kilo. Wala usiseme haitoshi, hiyo si kazi yako. Sasa kutosheleza watu wewe. Wewe tu wewe fuata sheria. Mwenyewe mtosha atajaliza kwingine. Tena ukaangalia kile chakula ambacho kinacholiwa katika mji, katika Malindi, watu ula chakula gani? Watu ula mtele. Je, ni mtele gani? Angalia, usitoe mtele wa ghali, usitoe mtele wa rahisi. Wala tayamamu alkhabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa tughmidu fihi. Usikusudie mbaya ukatoa, wala usitoe wa ghali, usitoe Sunrise, wala usitoe local au ule mtele wa kitumbo. Wenyewe kitumbo utoa nje kitumbo, usikitoe. Toa kati na kati tu wewe. Kuna ile mitele ya kati na kati ile ya India ile Five Star, sio Sanabi ile, yale mitele ya Pakistan yale kati na kati yale. Angalia ndio utoe. Usitoe mtele wa ghali wala usitoe. Ukitoa ghali ni thawabu zaidi, utoe nusu kilo. Hasa mzee aliyoko nyumbani, mzee kama huyo, ikiwa ni mwanamke ni mwanamume, mtamtolea kibaba nusu kilo kila siku. Mtaangalia watu mkawapa. Hata tuko mgonjwa, mgonjwa wenyewe hatarajiwi kupoa. Kuna mgonjwa hutarajiwa kupoa, kuna mgonjwa tena kama kana mimi kumaridha na wala safari, uko katika safari tena, pasipoti tayari, kila kitu, ngoje hiyo ndege tu ije basi aruke. Yaani mgonjwa ambaye hatarajii tena kupoa. Kuna ugonjwa wengine ndio kuisha.
Unajua kuna kitu kibaya kama uzee na ugonjwa. Ule ugonjwa ushakuingia uzee, uzee ushakuingia ugonjwa ndio kuisha sasa. Maana basi ugonjwa tu, atahesabu maradhi tu. Leo maradhi haya, leo ni pressure, leo ni sukari, leo ni kichwa, leo ni homa, leo ni kisunzi, leo nini. Sasa mgonjwa hatarajiwi kupoa huko kitandani. Mgonjwa kama huyo atatolewa nusu kilo na gramu 10. Lakini mgonjwa atarajiwa kupoa, usimtolee mwanzo, mateni. Mateni Ramadhani malizike, pengine za kupoa, usikate tamaa. Unaweza kukata tamaa, usimkatie mtu tamaa, hapana, itakuwa ni makosa. Kama yule bwana mmoja alikwenda kumwangalia mgonjwa, kwenda kumwangalia akazungumza naye, baadaye akazungumza na watu wake, akamwambia jamaa, kwa elimu tena kwa sehemu huyu akifa nileteni habari, msifanye kama yule fulani amekufa hamkuniletea habari. Amwambia mgonjwa sasa akifa huyu leteni habari. Huyu ni mgonjwa la yujabu, wala usikate tamaa ni mgonjwa. Akasema wewe unataka kulipa wewe, awe kuisha wewe bwana, hata kutole kibaba tu, mpe matumaini mazuri, basi utapoa, utalipa mwenyewe. Na wasi wengine ushindana, lazima mimi nifunge. Haya wewe sasa babako ni mzee au babu yako au baba, lazima mimi nifunge hata kama hutaki, utafanya nini? Lazima mwache afunge, usimlazimishe kula. Mtume asema la tukrihu mardhakum ala ta'am wa sharab, msiwatendeshe nguvu wagonjwa wenu kwa chakula na kunywa. Mwenyezi Mungu ndiye huwapa chakula, Mwenyezi Mungu ndiye huwapa maji. Usimtendeshe mgonjwa lazima. Mtoto mdogo ndo ayo, mtoto mdogo ukitaka dawa utamshika kwa nguvu, utamlisha kwa nguvu uji, utamlisha kwa nguvu maziwa. Lakini mtu mzima usishindane naye, usitete. Ikawa na mamako na babako ateta kwa sababu ya kula, lazima ule zidi kula wewe. Wewe usiku watu tu pengine mtolee maneno, mwenye atakula mwate, mbembeleze. Sasa nataka chakula gani? Nikupikia nini? Mimi kupikia uji, nataka uji gani? Uji wa sukari, uji wa chumvi, uji hauna sukari, hauna chumvi, mwambie tu basi. Ule mgonjwa hubembelezwa, mgonjwa halazimishwi. Sasa wewe mgonjwa, ikiwa yeye mwenyewe atakufunga, funga. Bwana mimi ni mgonjwa, lakini nitakufunga, funga. Kisha kuna mtu ambaye amemwingilia mke wake Ramadhani mtana. Ukamwingilia mke wako Ramadhani mtana, basi wewe mmoja katika matatu, ima watehuri mtumwa ama ufunge miezi miwili ya kufuatana, fasiyamu shahrani mutatabiani, usiwate hata siku moja. Lao siku ya 58 ukala utaanza mwanzo, lao siku ya 60 ukala utaanza mwanzo. Lazima ufunge miezi miwili, na siku yote ukila utarudi nyuma utaanza mwanzo. Na ule mwenye kufunga huwa ni mume, mke hafungi, mke hafungi. Tena utafunga miezi miwili na ile siku utailipiza na ile siku. Lakini mathala hiyo uko safarini, mtu ake safari si ula, aweza kukuingilia mke wako, wala usitoe kafara. Maana uko ndani ya safari, umekula kwa sababu ya safari, lakini sio kumwingilia mke wako katika mjini. Basi wewe lazima ima watehuri mtumwa ama ufunge miezi miwili ama ulishe maskini 60. Zengea maskini 60 uwape chakula. Na wale waliochelewesha Ramadhani ni huyo akichelewesha mwaka mmoja mpaka Ramadhani nyingine ikiingia atalipa, atatoa kibaba. Ikiingia Ramadhani ya pili atatoa zibaba ziwili atalipa. Si kulipa ni moja, lakini zibaba ni idadi ya Ramadhani. Zile Ramadhani zitakapokuwa tena. Mwanamke akiwa na hedhi au akiwa na nifasi, akiwa katika ada zake, akiwa katika mwezi wenyewe kwamba katika mwezi, mwanamke kama huyo haruhusiwi kufunga. Akifunga atapata madhambi ale, na akisafishika katote basi ajiziwie kula katote. Leo mwanamke hivi sasa haoni tena damu, asile, ajiziwie, lakini ile siku atailipa. Na swala atarudi nyuma swala mbili. Mwanamke akitoka hedhi na nifasi hufanya riwani swala mbili, kisha ndio akaendelea mbele. Maana pengine zile swala mbili ulikuwa katika tohara. Kwa mwanamke haruhusiwi kufunga akiwa na hedhi, akiwa na nifasi, lakini atalipa. Hiyo nifasi ni ile damu inamtoka baada ya kuzaa, zile 40. Pengine na pengine upata bahati wakazaa Shabani tarehe 20, Shabani tarehe 20, haya 10 za Shabani azimu, Ramadhani 30 zote zile. Kwa mwanamke kama huyo itabidi alipe. Ikiwa hunyonyesha sasa itabidi angojee kumaliza kunyonyesha, lakini ikija Ramadhani nyingine itakuwa ni final. Hizo 30 atatoa zibaba hizo, zibaba 30.
Mtu akizimia, mtu amezimia mchana kutwa au amelala mchana kutwa. Leo umelala kuanzia saa 9 za alfajiri, ukiamka ni magharibi huadhiniwa. Na wengine hulala, kuna wengine amelala siku mbili bila kuamka, siku mbili. Siku mbili mtu haamki. Amelala kuanzia leo mpaka kesho kutwa asubuhi ndio ataamka. Sasa wewe ukilala mchana kutwa ama ukazimia mchana kutwa, basi wewe ile saumu utakuwa itabidi ulipe. Lakini ukashtuka kidogo kisha ukarudi ukalala, basi ulipe. Leo ukalala mchana kutwa, ukainuka kwa swali ukarudi ukalala. Umeinuka dhuhuri kuswali ukarudi ukalala. Umeinuka alasiri ukarudi ukalala, saumu yako ni sahihi. Ikiwa ni ulevi, umelewa, pengine jana umekula tembo leo bila midhalika, leo mchana kutwa chakari wewe mpaka magharibi, basi itabidi ulipe, ndio utapata madhambi. Sindano, masala sindano, wewe ni mgonjwa una malaria, pengine una kichwa, pengine una sukari, umekwenda hospitali umedungwa sindano mchana wa Ramadhani, pengine umedungwa katika tako lako au katika mkono. Je, saumu yako ni sahihi ama ni batil? Sindano haitangui saumu, ila sindano ikiwa na mawili ndio tangua. Sindano ya chakula, kuna wengine hutoa sindano kwa sababu pengine hali ile sindano tu dawa fulani, vitamini fulani, yule mtu akawa hali lakini akawa ana nguvu za kushiba, hapo itakuwa itabidi alipe. Ama sindano ya kukosesha akili, umepiga sindano zimekuruka ile, umeia kama kukutia wazimu nini, hapo itabidi ufanye nini? Ulipe. Lakini ikiwa sindano ya homa, ya kichwa, ya sukari, basi hapo wewe, je, umetoa maji? Sindano kusafahamu ikiwa ni mchana kutwa, basi itabidi ulipe. Ukipiga sindano kusafahamu ikiwa ni mchana kutwa umekosa fahamu, itabidi ulipe. Wewe umekwenda hospitali umetoa maji, umetoa maji, yale maji ni ya chakula, basi utakuwa umekula, itabidi ulipe. Ikiwa maji ni ya dawa, basi itabidi hapo utolipe. Yaani sasa tumbo lako ndio utakuwa mezani ya kulipa. Umeteremsha manii mtana, ima umefikiria ama umemshika mwanamke au umeangalia picha mbaya, basi hapo wewe itabidi ulipe. Hata kama ukulala na mwanamke, umekaa tu, pengine mke wako tumwangalia mpaka teremsha, au pengine umeangalia sinema au kipindi mpaka umeteremsha, au umeangalia kitabu kile kitabu kichafu cha sex kile umeangalia mpaka umeteremsha, kwa hiyo sasa utalipa wewe. Lakini kama hukuangalia wala hukufikiria, pengine wengine ufikiria mpaka teremsha, hukuangalia hukufikiria, umeteremsha, utakuwa una makosa. Umelala mchana, wewe saa 1 asubuhi leo umelala, mwida katika kulala ukaota umeingilia mwanamke, ukateremsha manii usingizini. Ukiamka saa 6 waona nguo yako iko chapa chapa na manii. Sasa hapo wewe utaendelea na somo, utaendelea na somo kwa sababu wewe umelala. Mtu akilala, rufia alqalamu an thalatha, Mtume asema watu watatu hawaandiki makosa: mtoto mdogo mpaka abadili, na mwandazimu haandiki makosa, na mtu ambaye kwamba alolala mpaka amke. Wewe usingizini hata ukaasi Mwenyezi Mungu utakavyo, lakini madamu uko usingizini wewe huandiki makosa. Lakini ukiwa mato, basi wewe utaandika makosa. Kitu kikaingia ndani, mathalan umetia dawa katika mato, umetia dawa ama ukatia ukapiga bomba katika tupu yako, ama ukatia dawa ya sikio, sikio la kuuma, ama wengine wana maradhi ya pumu, wana zile bomba zao zile, pumu ikimpanda hupiga pumu, hupiga ile bomba katika mdomo, hapo katika pua. Sasa je, hukumu yake vipi? Dawa yote ukiitia itaingia ndani, basi ujue saumu yako ni bati, itabidi ulipize. Wale wenye pumu, pumu zikiwapanda, wakichukua kile kibomba wakajipiga nacho katika mdomo, kukabake toba kile kibomba kina dawa, ile dawa ikaingia ndani, kwa mtu huyo saumu yake ni bati, itabidi alipe, lakini hatokula yeye, ataruhusiwa pige ile bomba tu. Sio maana umepiga ile bomba basi ndio ule utaifa, basi pumu siku zote utakula wewe, maana siku zote utaitia pumu zimekupanda wewe. Ama umetia dawa katika sikio, dawa ya sikio ile dawa ikaingia ndani, basi saumu ni batili. Mwanamke Akijiosha katika nafsi yake, katika yake maji yakiingia ndani ya nafsi yake, basi mwanamke huyo saumu yake ni batil. Je, umelala na janaba, umemjilia mke wako usiku mida asubuhi ukapitikiwa mpaka kwa alfajiri au mpaka saa 1 asubuhi na umelala na janaba, utafanya vipi? Utakwenda kuoga, lakini kuoga kwako utajitunga maji yasiingie katika masikio. Lao maji yataingia ndani ya masikio, somo yako ni batil, hata kama si maksudi. Usiseme si maksudi. Mtume akakumbuka na janaba akioga, na uzuri ukiwa na janaba, basi ataka wewe uoge usiku pale kabla alfajiri uoge, ndio uzuri. Na utakuwa una wasiwasi, maji yakiingia kwenye sikio, yakiingia kwenye mdomo, kwenye pua, ushaoga wewe. Ama mwanamke ikiwa amelala na mume wake, mwanamke kama ule yatakikana kabla ya alfajiri ende choni akasafishe nafsi yake, akasafishe tupu yake, aitie maji, kisha atie rafi janaba pale kwenye tupu yake, hata kama hataoga, kisha alafu alfajiri aoge. Lakini kwa sababu mwanamke lao yale maji yataingia kwenye tupu yake, somo yake itakuwa ni batil. Ukipiga bomba, pengine wewe kwa hupati haja, ukapiga bomba ama ukatiwa dawa kwenye tupu yako, basi wewe somo yako ni batil. Ukizaa somo yako ni batil. Ukizaa somo ni batil. Kutapika, wewe kutapika kuna sampuli mbili. Kuna istaqaa, kuna na man ghalaba alqair. Kuna kujitapisha, kuna na kutapika, vitu viwili. Kuna kutapika na kujitapisha. Ukitapika bila kujitapisha, ukitapika bila kujitapisha, yaani wewe mathalan umefunga muda ukasikia vibaya, ukaenda ukatapika, na umefunga Ramadhani, bora usimize yale matapishi, somo yako ni sahihi. Lakini umejitapisha, umetia kidole au umechukua mswaki ukaupiga ukatapa kwenye ulimi ukatapika, somo yako ni batili, itabidi ulipe kulingana na hadithi. Ukijitapisha saumu ni batili, ukitapika saumu ni sahihi. Tumefahamu kutapika na kujitapisha. Mswaki, je, yafaa kupiga mswaki kwa dawa Colgate, Close-Up, eh? Je, wafaa kupiga? Waambiwa ikiwa utapiga usimeze ile dawa, somo yako ni sahihi. Lakini ikiwa utapiga utamize ile dawa, somo yako ni batili. Na aula zaidi, ukitaka fadhali upige usiku, baada ya futuru piga, baada ya bembe piga, baada ya kupiga basi hakuna wasiwasi. Lakini ulipokuwa na wasiwasi uje upige wengine ndani akipiga muda somo dawa ikiingia, usiseme si chakula. Hatuangalie chakula, muangalie kitu chenye kuingia. Mate hayatambui saumu. Mate kwa mate, ukimiza mate haya yana faida kubwa sana. Wewe utadharau mate yana faida. Mate ndio uweza kuzungumza, kama si mate ungeweza kuzungumza. Mate ndio uweza kumiza chakula, mate uweza kumiza chakula. Leo kama una mate basi wewe ungekuwa ukila chakula kama umiza utembe, ungebidi na glasi ya maji, tia tonge la wali, maana uwezi. Mate ndio faida yake. Na ajabu zaidi ni mate ya nyoka. Mate ya nyoka ni sumu, lakini yeye hula ile sumu haipate. Nyoka mate yake ni sumu, lakini yeye hula ile sumu haipati. Kumiza yeye sasa sijui ni vipi sasa. Kwa hiyo ni mtihani wa watu hapa. Kwa nini nyoka mate yake ni sumu, lakini yeye akila haimpati ile sumu? Kororo. Kororo. Leo kaleza hakamu siamu. Kororo. Kororo likiweko ndani halitangui saumu, lakini kororo na mate ukapata mate ya mtu mwingine itatangua saumu. Labda ukafunga mdomo kama ukakuta mate, ukaamiza saumu batil. Mate ya mtu utangua saumu, mate yako utanguli saumu. Kororo, kororo liko ndani, kororo ukilitoa kororo saumu sahihi, lakini kororo lifika hapa ukalimiza, ukisikia basi saumu ni batili. Mara umiza makororo, kororo ulikafika hapa, ushalitoa ushalikokoa hapo chini, bado ulitupe ukasema ngoja nimize. Hata ungekuwa ndani ya swala nataka ni kororo ulitoe. Makila utamiza kororo kwenye swala, Swala pia ni batil. Leo utamiza kororo kwenye swala, swala ni batil, lazima ulitoe kororo. Kama una kianjifu ulitoe, kama una basi lite kwenye mfuko, bora tusipite mkono tu. Lite kwenye mfuko basi, sio na swala. Kama dirisha iko karibu, basi hapo utatupa kwenye dirisha, bora usitupe kwenye zulia tu hapo. Afadhali utoe kwenye kanzu yako, lakini usitupe kwenye zulia, utatupa kwenye dirisha. Kwa hiyo leo nimependa kueleza masala haya, masala ya saumu tumeeleza kwa tafsiri, ili mtu kama mtu inshallah na swala lake, tukisha kumaliza maudhui ya saumu, basi mwenye swala atauliza. Lakini naona haya yametosha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana Allahu wa rasuluhu.